Kesho yake ambayo imerembwa rembwa. Unasema hapo rembwa, kesho yako imerembwa rembwa. Ushaona kesho yako imerembwa rembwa? Au unaona ile kesho ambayo shetani ametoboa toboa na matobo matobo tu? Amina. Ona ile kesho yako ambayo imerembwa, ambayo ndio kesho ya Mungu. Kesho za shetani zina matobo, zina mashimo, zimejikunja kunja namna hii, hazina shape, yani haziko ziko ovyo ovyo. Hizo ndio kesho ambazo shetani anataka uwe nazo. Na iwe wewe uwe nazo, mimi na mimi nasema hapana. Kwa niaba yako na mimi mwenyewe nasema hapana, hiyo sio kesho ya mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Kesho zenye matobo, kesho zenye zilizojipinda pinda, ambazo hazina shape, ambazo hazina muonekano, ambazo hazina nuru, zimejaa giza, sio fungu la mtu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kesho yako ni kesho ambayo imerembwa, very colorful, inaonekana very mighty, yani imejaa utukufu. Na hiyo inamuuma sana shetani.
Amen.
Kwa nini uwe na kesho iliyorembwa namna hii? Kwa nini uwe na kesho iliyojaa utukufu namna hii? Alafu mimi niko hapa tu, sina mbele sina nyuma, alafu wewe enjoy tu. Mwana wa Mungu, hapa lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Uidai hiyo kesho yako iliyorembwa rembwa. Uidai ile kesho yako yenye utukufu. Uipambanie, usilale usingizi. Useme Bwana, nimegundua hii kesho yangu kumbe ni nzuri. Ndio maana jamaa anahangaika sana huyu. Haleluya. Amen. Kama kesho yako haina maana, anakutafutia wa nini? Kama kesho yako haing'ai, anaitafuta ya nini? Ukiona umekaa umerelax hautafutwi, kesho yako haina maana. Kuna mtu ambaye kesho yake haina maana hapa? Kuna mtu atafutwi na shetani huyu? Kuna mtu shetani amdonedonea, anahangaika na hiyo kesho yako iliyo very colorful. Anahangaika na hiyo kesho yako ambayo iko nzuri sana. Anaiminyaje? Anaizuiaje isikufikie? Usifike hapo ukafurahie na Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona hizo finya finya, mwambia wewe, mimi kesho yangu lazima nifike, iwe jua, iwe mvua, iwe radi, iwe lazima nifike pale tu. Lazima nifike pale, no matter what. I will get there. Haleluya. Haleluya. Mimi napenda nione watu ambao wamekasirika. Usinishangae shangae jamani, mimi nishaamua kufika pale. Na wewe amua kufika pale. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Mchana hapa mchungaji alikuwa anamkuta, vipi mchungaji? Anambia najiandaa na sasa, nikamwambia wewe hii somo jioni na siliachi. Huyu shetani ndio starehe yake huyu. Huyu ndio starehe yake huyu. Starehe yake aone tu amekuminyaminya alafu kae. Na leo sikai. Kaambia sikai na nitasimama na nitafanya. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia sikai, nitasimama na nitafanya. Na nimesimama na nitafanya katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima tufike pale. Amina. Lazima ufike pale. Haleluya. Lazima tusimame tufike pale. Hataki tufike pale. Hataki. Lakini sisi tunataka. Yesu anataka. Baba yetu wa mbinguni anataka. Roho Mtakatifu anataka. Na hivyo kwa sababu hao watatu wanataka, watatu na mimi tutafika pale. Watatu na wewe utafika pale. Haleluya. Kwa msaada wa Mungu tunayaweza mambo yote. Haleluya. Mwambie shetani usinitaabishe. Nimepigwa chapa za Kristo. Haleluya. Tusitaabishwe, asitutaabishe, anatutaabisha, maana yake anajua muda wake ni mchache, ili tusifike pale, ili usifike pale, ili usione kesho yake. Tunasema shetani usitutaabishe, usitutaabishe. Tena tunakupinga kwa jina la Yesu, ukimbie kwenye maisha yetu. Tunakupinga kwa damu ya Yesu, ukimbie kwenye maisha yetu. Tunakupinga kwa moto wa Roho Mtakatifu, ukimbie kwenye maisha yetu. Huna nafasi kwa mtu, huna nafasi kwenye maisha ya mtu, huna nafasi kwenye kazi yake, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye afya. Huna nafasi, tunakataa nafasi uliyojichukulia, tunakunyang'anya leo, tunakunyang'anya kabisa kwa ujasiri, tunaichukua, tunakunyang'anya, tunaipeleka shimoni katika jina la Yesu. Hauna nafasi kwenye maisha ya mtu, hauna nafasi kwenye moyo wa mtu, hauna nafasi kwenye akili za mtu, hauna nafasi kwenye maisha yake, kwenye afya, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kanisa. Tunakataa nafasi uliyojichukulia, tunakataa, na leo tunaibatilisha, tunaiterminate katika jina la Yesu. Sio kwako tena, tumegoma. Haleluya. Kuna mtu amegoma. Kuna mtu amegoma nafasi ya shetani aliyekuwa anaichukua kwenye maisha yako. Anakupeleka leo kushoto, kesho kulia, kesho kata. Anakata tu, anakufanya kama mpira wa kona. Hapana, imetosha. Tugome, tugome kijasiri, tugome kwa sauti, tugome polepole, tugome kimya kimya, tugome kwa sifa, Maisha, isimame ikaongoze biashara zetu. Bendera ya Kristo isimame, tukasimame kijasiri. Imetosha. Haleluya, haleluya.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Pepea, haleluya. Unaipeperusha kwenye maisha yako, uko tayari kuipeperusha kwenye maisha, uko tayari kuipeperusha kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Hata kama anafanya anang'ang'ana anang'ang'ana, peperusha bendera. Mwambie shetani hapa, yani nimekataa. Neno la Mungu ni amina na kweli. Ninakupinga asubuhi, ninakupinga mchana, ninakupinga usiku, ninakupinga kila wakati. Nimekukataa kwenye maisha yangu, nimekukataa kwenye mambo yangu, nimekukataa kwenye afya zangu zote, nimekukataa kwenye kila jambo linalonihusu, nimekukataa kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa kanisa, nimekukataa kila mahali. Nimemwandikisha Yesu, atasimama, atatetea, shujaa wa vita awezaye kuokoa, mwenye nguvu na uweza, ambaye anatusaidia kupigana na wale wenye nguvu. Haleluya! Maana wapo wenye nguvu ambao kazi yao ni kuonea watoto wa Mungu. Wanajiona wao ndio wenye nguvu kupita, wao ndio wenye, wale wanaita ma stronghold, yani wamejaa, wanaona sasa hapa mimi hao nitawamaliza tu. Lakini tunasema tunaye shujaa wa vita, tunaye Bwana wa vita, tunaye mwenye nguvu zote, tunaye mwenye uweza wote, tunaye mwenye mamlaka yote, tunaye ambaye anaweza, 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 ana uwezo, ana uweza. Haleluya! Haleluya! Ili uende kuchukua vya kwako ni lazima kuwe na jitihada na nguvu kwenye maisha yako, apigwe chini ili uingie. Sio kwenye kitabu, kwenye Injili ya Luka, Mathayo imeandikwa, huwezi kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu kabla hujaangusha yule mwenye nguvu, ili uende ukachukue vile vitu, si ndio? Haleluya! Huyu anajidai mwenye nguvu, amechukua vya kwako. Leo tuko na mwenye nguvu wa mwenye nguvu. Tutaingia kwenye mahandaki yake. Haleluya, kwenye vichengo vyake kule, na mwenye nguvu akiwa pamoja na sisi, tutamwangusha yule anayejiita mwenye nguvu, alafu tutaingia tutachukua vya kwetu alivyokuwa amejikusanyia, alivyokuwa amejimilikisha. Haleluya, haleluya, alivyokuwa amevichukua ili usifike kwenye kesho, usifike pale, ili usifike pale, tutavichukua, tutaviweka kwetu, tutavirudisha, tutatembea navyo, tutafika pale. Kuna mtu atafika pale. Kuna mtu atafika pale. Kuna mtu atafika pale. Nakwambia kama umekuwa ukitafuta kazi, kila kutafuta kazi, kazi unaona kama inakuja hiyo, inapotea kama upepo. Dili linakuja hilo, linapotea kama upepo. Unaona baraka inakuja. Yaani wewe kazi yako ni kuziona baraka lakini hauzimiliki. Unaziona hizo kama zinakuja lakini hauzingii mfukoni, zinapeperushwa katikati. Leo imefika mwisho katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Uko tayari kufika pale? Uko tayari kufika pale? Yes, sir. Uko tayari kufika pale? Uko tayari kufika pale? Uko tayari kufika pale wewe? Imechoka kila siku unasikia kwa Mungu kuna mabaraka, mabaraka, mabaraka makubwa makubwa, alafu huyaoni. Haleluya. Yaani kwenye paliko jaa mabaraka makubwa, alafu hata hapo hata moja hujaweza kuichukua. Ah, imetosha. Hebu zichukue hizo baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Maana ziko nyingi zimesheheni, humu zimesheheni baraka nyingi sana humu, zimesheheni, zimesheheni. Na leo tunaenda kwenda kuzichukua. Sio tuna maisha mdomoni. Haleluya. Maisha wapi? Maisha wapi? Maisha wapi? Huu mdomo tutaenda kufuta ile midomo yote ya uovu iliyotamka kwamba hatutafika pale. Kwa midomo yetu tutatumia midomo hii kufuta maagano yao, kufuta makubaliano yao waliwekea huko, kufuta sadaka zao zilizo kwenye madhabahu zao za kipepo, zilizo kule kijijini kwenu, labda waliandika huko wakaweka kwenye kama kule kwetu migombani kule migombani kule, zitaenda kufukuliwa. Huu moto wa Bwana hauna kizuizi, hauzuili nacho, utafika kote, utalamba vyote. Yote walioandika vyote, kuanzia miaka ya babu wa babu wa babu huko, vizazi vinne huko nyuma ambao ndio wafanya maagano yao, alafu sisi tunateseka hapa tunasema imetosha. Haleluya. Sisi ndio kizazi ambacho Mungu ametupa maarifa ya kujikomboa. Tutajikomboa sisi, tutakomboa na vizazi vinavyokuja.